Bwana, mambo yanaendelea kuwa ni moto kweli kweli. Ninapokuambia endelea kuwa nasi na maanisha bado niko naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela, kwa maana Dominic SALAMBA. Tumeamua kukuletea za moto kweli kweli. Comments zenu zinaendelea kunifanya nipagawe nisilale, niwapatie taarifa nzuri bora na bomba. Niko naye Dominic SALAMBA, Chifu Nzobane kama Zumfela. Sasa kuna backup deal moja hivi nataka nikupatie. Ulikuwa unaniuliza maswali mengi mtazamaji wangu, kwa nini Young Africans anahusishwa na nyota wengi kwenye usajili? Jibu ni kwamba Young Africans anataka atengeneze kikosi tena cha moto kweli kweli, baada ya kikosi chake kutengeneza na kudumu kwa miaka 5. Sasa rasmi anataka atengeneze miaka 5 mingine. Sasa hapa ndio maana Young Africans amekuwa na kuhusishwa na wachezaji wengi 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 kweli kweli. Backup dili, dili la kibabe. Wakati wao unataka ujenge, kuna watu wanataka pia kubomoe. Nani anataka bomolewe Young Africans na nani yuko kama backup dili? Salama ndio kazi yake. Kwa vizuri chief, uzima upo na wala haulalamiki.
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, Vizuri sana.
E bana, Chifu Nzobane na kwenye hizi tetesi kama Mfela Na kwenye hizi tetesi nikiwaga na wewe najua sina shida, na ndio maana unaitwa Fabrizio Wa Afrika.
Chifu Nzobane Kamazuu Mfela. wa Afrika.
Hii nimeipata ya motomoto kwelikweli, nikawahi studio haraka haraka nipige story na wewe juu ya backup deal. Young Africans inasemekana kuna striker, kuna nyota wao hatari anawindwa Ulaya,
Belgium,
na wao wana mchezaji wamemuandaa kama backup deal. Yaani huyo kama ataondoka ofa ikiwa kubwa, wakishinda kustahimili basi ukishindwa kukaza
Ukishindwa kupambana basi unavuta kitu kidogo. Yeah.
Bana, tujuze, mimi sitaki kutia maneno hapo Salama.
Ni kweli, yes. Nafikiri klabu ya Yanga wapo kwenye wakati mgumu kidogo kwa sababu nyota wake ambaye amekuja kwa dirisha dogo ambaye amekuwa na ana msimu mzuri sana, very potential promising player, unamzungumzia Alan Tayari kuna ofa nyingi zimemiminika mezani, nyingi sana zikimhitaji aweze kwenda kutumika, na ofa kubwa inatokea nchini Belgium kwenye baadhi ya timu siwezi kuzianika, ambazo zimekuwa zikimhitaji kwa hali na mali, na ukiangalia ofa ambayo imewekwa ni ofa kubwa sana ambayo sio rahisi klabu yoyote Tanzania au East Africa kuweza kuikataa.
Alan Okello Starboy.
Kwa hiyo Yanga wameendelea kupushi ili kuweza kuona kwamba kama ofa itazidi kuwa juu na ikafikia hatua mchezaji akaona kwamba anatakiwa aweze kwenda kutafuta malisho mengine, basi waweze kuwa na option, ingawaje plani yao ya kwanza ni kuhakikisha kwamba nyota huyu aondoki, ndio plani ya kwanza, kuendelea kumshawishi. Lakini ofa maanake ipo katika sehemu mbili, kuna ofa ya klabu kama kumuuza, lakini pia kuna maslahi binafsi ya mchezaji ambayo wanakuwa wanazungumza na wakala.
Very sure.
Kwa hiyo Yanga wapo katika wakati huo mgumu kuangalia uwezekano wa kuweza kumbakiza, lakini kama itashindikana, kwa sababu mwisho wa siku biashara ya mpira, hata kama klabu ndio ina maamuzi baada ya kuwa na mchezaji, lakini wakati mwingine lazima uweze kuangalia yale maisha ya mchezaji na matakwa yake au malengo yake ni nini. Kwa hiyo wakaona kwamba hawaelewi hii dili itaendaje, ndipo wakaamua kuwasiliana na Singida Big Stars. Hivi ni Big Stars, Black Stars sasa.
Black Stars.
Singida Black Stars wakawasiliana nao na kuhakikisha kwamba yule nyota ambaye ndo amekuwa mfungaji bora wa msimu uliopita Mosi Nduhumwe kutokea nchini Burundi nafikiri aweze kuwa retain, aweze kutulizwa kwanza ili kama ikitokea Allan Okello anaondoka na kwenda Belgium, basi Nduhumwe aweze kuja kuchukua nafasi ya Okello. Kwa hiyo ni dili ambayo kweli ipo na Yanga wameiweka pembeni, wakiangalia ndio wakiangalia ile dili ya MC Alger ambayo pengine Singida walikuwa wanataka waifikirie, imebidi wastopishe kwanza kusubiria ile dili la Yanga na Nduhumwe ambao na Yanga pia nao wanasubiria dili la Okello na Belgium. Yes.
Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja baada ya kupata hizi taarifa zilinishtua kidogo. MC Alger walituma ofa yao ya dola 200,000 pale Singida kwa maana ya kumhitaji huyu mchezaji, lakini wiki ya tatu hii Singida hawajajibu. Baada ya kufuatilia kwa nini Singida hawajajibu ofa hiyo, ndio kama wanavyosema kwamba Young Africans wao na wao wako kwenye hali ya kutofahamu juu ya mchezaji wake Allan Okello anatakiwa Ulaya. Sasa wanasubiri kuona kama dili la Okello litatiki Ulaya, wao ndio wamchukue Ndoumwe kuja Kuchukua nafasi Allan Okello. Na kule kuna dili kutoka sehemu nyingine lipo, kwa maana linamtaka Mosi Ndoumwe. Sasa hao wameshaweka fedha. Timu kama Yanga inapotaka kuzuia dili hili lisifanyike wakati tunasubiria, Singida ananufaika na nini? Kwa sababu unaweza kukataa pesa alafu Yanga ukabaki na Okello wao, Mosi Ndoumwe unashindwa kumuuza, anaendelea kusalia pale. Je, ushawishi gani unatumika hapa ili mchezaji aendelee kuwekwa backup kwanza, asubiri ili mambo yakae sawa?
Of course hii ni biashara, hii ni deal. Na deal kama hizi ukiona Singida pengine wameamua kuretain kidogo kutoka MC Alger, maana yake pengine kuna maslahi makubwa ambayo Yanga anataka aweze kuyatoa. Na haya yanakuwa ni mazungumzo ya ndani, yanakuwa ni makubaliano ya ndani ambayo wanakuwa nayo. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Yanga na Singida wamezungumza mazungumzo ya biashara, lakini biashara ambayo hawataifanya asubuhi wataifanya jioni. Kwa biashara yetu hii mimi na wewe tutaifanya jioni na sio asubuhi. Acha mchana watu tukaendelea kutafuta Maisha, macho mengi.
Mchana macho mengi.
Kwa hiyo kweli kuna hayo makubaliano yapo. Na Yanga jambo lao la kwanza ni kuweza kupambana kumretain Allan Okello. Lakini nitaka kuonyesha kwamba ikishindikana kubaki, basi Mosi Ndoumwe ndio anakuja kuwa mbadala wa Okello kwenye klabu ya Yanga. Ni kitu ambacho kipo na unajuaga ninapozungumza nazungumza mara moja.
Kabisa. Bwana ni Chifu Nzobane kama Zoom Fela, miongoni mwa vitu ambavyo anaridhika kweli kweli ama najivunia nikiwa nafanya interview na Dominic Salamba. Hakika hapa tunapata zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo zimejificha ndani ya taarifa kubwa ya ujumla. Sio tu Mosi Ndoumwe anahusishwa na klabu ya Yanga, dili likifeli utaulizwa kwa nini, lakini hapa unapata taarifa kwamba anahusishwa ndiyo, lakini si dili ambalo lina pressure, ili dili linasubiri huenda Okello akaondoka, na akiondoka yeye ndio atakuja. Ukiona Okello amebaki, basi jua Mosi Ndoumwe hawezi kuja mitaa Twiga na Jangwani. Kwa nini? Yanga wanamhitaji Okello zaidi, lakini Okello anatakiwa pia na timu nyingi Ulaya. Kwa hiyo Young Africans wamesema isiwe shida, Mosi Ndoumwe wewe kaa kama backup deal, alafu Allan Okello tunazungumza na wewe, endelea kusalia, tuna project yetu, tuna hiki, tuna hiki, tuna kile. Okello atawasikiliza, kisha na yeye na management yake watafanya maamuzi. Yakiwa magumu kwa Yanga watamtakia kila la heri, alafu sasa Yanga ndio watafanya maamuzi. Hizi ni small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo zipate kokote. Salamba, mimi nataka sasa nijue namna ambavyo Mosi Ndoumwe anahusishwa na klabu ya Yanga. Ni kweli akiwa Singida amefanya kitu kizuri, hatukatai, ni mfungaji bora, hatukatai, lakini ile performance yake ya Singida na namna ambavyo amecheza kwenye ligi kuu kwa mechi chache, unadhani anaweza akawa ni mchezaji sahihi kwa Young Africans? Kwa sababu wengi wanasema Singida ni timu ndogo na kuonekana Singida ni rahisi kwa sababu hata presha yake si kubwa. Young Africans ni timu kubwa kweli kweli. Hapa ukimtazama mchezaji ukomavu wake, aina ya mchezo anaocheza, anaweza hakawaka ikitokea akaja mitaa ya Twiga na Jangwani.
Watu wanasema kwamba Singida ni timu ndogo, kwa pengine anaweza kaweka. Naomba uniambie katika misimu hii 10 iliyopita, mchezaji gani ukimtoa Simba na Yanga alikuwa mfungaji bora wa ligi?
Simba na Yanga.
Kwa Simba na Yanga katika misimu 10 iliyopita.
Ni ngumu, Ni ngumu kweli kweli hiyo.
Ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi.
Nakumbuka alikuwaga George Mpole
Na alimatch na nani? Na Mayele.
Na Mayele.
Mwingine?
Baada ya George Mpole nadhani Krishna Babuji.
Krishna Babu? Kwa hiyo sasa kumbe kama ukiona mchezaji anaweza akaweza kujionyesha na kuweza kuwa top scorer akitokea Singida, umezungumza timu ambayo haina pressure, timu ambayo wakati mwingine inakutana mazingira magumu, resistance, na bado akaweza kuwini na ameingia dirisha dogo akiwa na goli 15 plus, manake sio mchezaji wa kawaida. Lakini pia kama ingekuwa amefunga goli hizo katika ligi nyingine, kwa mfano tunazungumzia pengine ameenda kwenye ligi ya Burundi, ndio ameweza kuscore magoli 15 katika raundi ya pili ya msimu, tungesema ligi ya Burundi ina intensity tofauti na ligi ya wapi ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Lakini ligi hii ya Tanzania ambayo ina Simba na Yanga na Azam, yeye ndio ameweza kuwa kinara wa kufunga. Kwa hiyo tusiubeze uwezo alionao. Hiki alichokifanya angekifanya akiwa Simba na Yanga, sasa angekuwa ni mfalme. Angeimbwa sana. Hajaimbwa, hajafuatiliwa kwa sababu alikuwa yuko Singida.
Yuko Singida.
Black au the Big Black Stars, inachanganya majina yao. Singida Black Stars. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni mchezaji mzuri sababu ameweza kuthibitisha na ameweza kufunga. Hata kama ulikuwa kwenye timu ambayo unajua utofauti wa Singida na Yanga na Azam na Yanga na Simba ni umoja. Ukiona mtu anaweza kufunga magoli 12 akiwa Azam au akiwa Singida, maanake akija Yanga au Simba wakimtumia vizuri anaweza kufunga magoli 20.
Anaweza kufunga zaidi.
Kwa sababu ni timu ambazo mara nyingi zikiingia kwenye mechi zile zinakwenda zikiwa ni kama ni first team.
Yaani Simba akienda kwenye mechi yote ya ligi, ukitoa ya Yanga wakati mwingine na Azam na Yanga na Azam au Yanga kwa mtoa na Simba na Azam, mechi nyingine zote zilizobakia wewe unaingia kama ni first team. Unaingia kwenda kushinda na opponent anakuja kukuzuia wewe usishinde, pengine atafute sare. Sio, unanielewa sio?
Okay, nakupata uzuri.
Kwa hiyo wanake wao wanakuwa na faida kubwa sana ya kuwa na uwezekano mkubwa wa kutengeneza nafasi, wa kuweza kupanga na kuweza kupushi na kucheza kwenye intensity ambayo wanaitaka wao. Yaani mawazo yao yanakuwa hayapo sana kwenye kujilinda kuliko kwenye kushambulia. Kwa hiyo uwezekano wa kutengeneza nafasi nyingi unakuwa ni mkubwa kuliko timu nyingine. Kwa hiyo ukiweza kuscore magoli 10 plus ukiwa na Azam ambao wakati mwingine inakamiwa na timu nyingine na wanapishana, basi una uwezo wa kufunga magoli 15. Kwa hiyo alichokifanya Nduumwe maana yake ni kwamba ana uwezo. Sasa kuja kureact Yanga na kupata nafasi na matokeo iko ni kitu kingine. Sasa hiyo ni behavior ya mchezaji. Unaelewa, hiyo ni behavior ya mchezaji.
Nakupata uzuri, yes.
Kwa hiyo sio tena ubora. Unaweza ukafika pengine lifestyle ikawa tofauti, ukaingia kwenye mambo mengine ukashindwa kwa chini. Kwa micho hicho kile ambacho anacho, uwezo wake ambao nimeuona, ana deserve. Kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo alikuwa anapata ameweza kuzitumia. Nafasi ambazo alikuwa anapata Dube hakuzitumia katika level hiyo. Kwa hiyo nafikiri yeye ni best katika ligi yetu na anastahili kwa alichokifanya, anatakiwa awe awarded kwenda kwenye timu kubwa.
Swali mchomekeo ama swali la nyongeza hapo hapo juu ya hiko ambacho umekijibu Salamba, unadhani kwa sasa inaweza ikawa ni rahisi kwa Young Africans kumwondoa Allan Okello na kumweka Mosi Ndoumwe, kwa maana Ndoumwe anaweza akawa ni bora kama Okello ama zaidi ya Okello, ama Okello atabaki kuwa Okello na Ndoumwe atabaki kuwa Ndoumwe, hivyo Yanga wasifanye kamari hiyo. Kama wanaweza kumbakisha Allan Okello Starboy wambakishe, lakini wasifanye labda tuseme kwa kusema okay, labda Ndoumwe anaweza akawa mbadala sahihi wa Allan Okello Starboy.
Kwanza ni watu wawili tofauti. Yaani our match sio aina ya wachezaji ambao wanafanana sana. Okello ukimwangalia is typical ni number 10. Number 10 ambaye unaweza ukamtumia akatokea ndani akaenda pembeni. Lakini tunasema ni yule ambaye anaweza akasoftcate mpira, yani anaulainisha mpira na ana vitu vingi, ana kasi sana ya kukimbia, yani hayuko direct. Kwa hiyo ni kiungo mchezeshaji pase. Kwa wale ambao wanakuwa wanaangalia mechi ni kama ukiwa unamwangalia yule Bernardo Silva wa Man City, ambavyo amekuwa akicheza ndio ambavyo Okello anacheza. Yaani mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhold mpira, lakini maarifa ya kuweza kuwapunguza watu na kuweza kuassist na kuweza kufunga pia. Mosi yuko so direct. Mosi yuko direct kwa maana kwamba ana energy na ana kasi. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kukimbia na yuko too attacking with any yuko too much more attacking. Ni mtu ambaye anakimbia na anaingia ndani. Yaani yuko so direct. Kwa hiyo wana kaliba mbili tofauti. Kwa hiyo ukimpata ukiwa na Okello itakulazimu ucheze style tofauti na ukiwa na nani na Ndoumwe. Ukiangalia Yanga hawana typical winger, wamekuwa hawana kwenye siku za karibuni. Mtu ambaye kwa anakuwa ni winga kama kina Morocco wale, Ducapel na watu kama kwa huyu ni ana aina hiyo ya uchezaji ambayo pia kwa Yanga inaweza ikanufaika naye hasa kwenye mechi kubwa. Ni mtu ambaye anakaa wide, akipata nafasi ana uwezo kukimbia na kuingia, lakini pia anaweza kufunga akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo unaona ni watu wawili tofauti ambao wanaweza kupata kitu kimoja kinachofanana kwamba akaweza kuassist lakini pia akaweza kufunga.
Sawa, ni vizuri klabu kama Yanga iwe na aina ya wachezaji hao wote wawili ama mmoja inatosha labda, kwa maana ya mojawapo, ama wakibahatika kupata wote wawili inaweza ikawa ni jambo bora zaidi. Dominic Salamba.
Sasa wakati huu mpira ni biashara, wakati mwingine ni issue ya kiuchumi. Kwamba kama unakuwa na fedha unaweza ukaretain wote wawili. Lakini kama una fedha ambayo sio kubwa sana unaweza ukafuagani one na ukachukua mwingine. Kwa sababu anachokupa huyu pia anaweza kukupatia. Kama timu kama Real Madrid unaweza ukaamua tukachukua huyu ukachukua na ukawa na, lakini kwa Yanga nafikiri it's better kwamba kama wakabakia na mmoja, na pia wamekuwa wakihusishwa na adili ya Aziz Ki ambayo nafikiri tutazungumza kesho utimamu wake, tutawaambia watu wetu limefikia wapi, na watu wengi wanaamini kwamba it's almost clear deal.
Deal Done.
Lakini majibu sasa tunayo hapa, tutawaambia kwamba deal ya Aziz Ki ikoje na asilimia ngapi utapata kupitia hapa Salamba TV.
Sawa. Ikoje? Sawa. Bwana, kumeanza kukucha kama sio kuchangamka, namna ambavyo tunazichambua hizi tetesi, yani kama vile rahisi hivi unaweza ukaona ni rahisi labda ambavyo Salamba anazizungumza tetesi za mpira wa Bongo, lakini ukiingia we lazima upwayange kama sio kupuyanga, maana mambo ni mazito kwelikweli. Hii ndio inaitwa Longile Kadio na Na yeye kule nyumbani kwetu tunasema aliosema utaona yeye ndio ameliona, na yule aliyekuwa anaandika wapiga kelele darasani, unaambiwa tumemkuta pale Kariakoo anapiga debe. Shughuli ni nzito kweli kweli, wanasema hainywekwi mpaka ichemshwe. Shughuli hii ni ya moto. Mimi naitwa Cisco, mpaka wakati mwingine, kwa heri.